Habari yako?
Salama tu binti.
Samahani, hivi nimemkuta MSHUA?
MSHUA? Hapana, hujamkuta. Samahani binti. Unaonekana umekatishwa tamaa baada ya kuambiwa MSHUA hayupo.
Ni kweli, kwa sababu sikutarajia kama ningekuja nisingemkuta.
Unaitwa nani?
Leila.
Nakumbuka mara ya mwisho kuonana mimi na wewe ulikuwa na mdogo wako na mlikuwa mnamzungumzia MSHUA, lakini nilipowauliza kuhusu MSHUA ni kama vile mdogo wako alipaniki. Kwani huyu MSHUA wewe ukoje naye?
Ni mpenzi wangu.
Leila.
Abe.
Kwa muonekano uliokuwa nao, mbona haufananii kuwa na MSHUA?
Kwa nini?
Kwa sababu MSHUA ni mwanaume ambaye anajihusisha na mahusiano na wanawake wengi sana tofauti tofauti.
Oh. Nikajua labda kuna sababu nyingine, kumbe ni hiyo. Kuhusu MSHUA kujihusisha na wanawake wengi sana, hilo nalifahamu. Maana hata mimi siku ya kwanza kukutana na MSHUA nilikuwa na wenzangu watatu na wote tuliseksi naye.
We Leila, unataka kuniambia kwamba mlifanya mapenzi ya sexy group?
Ndiyo.
Na ulifurahia kabisa?
Haswa, tena nilienjoy.
Labda nilikudhania tofauti. Lakini Leila, unapaswa kuijua thamani yako. Unajua wanaume tuko wengi sana, lakini ni wachache tu ambao wenye kujua thamani na kutimiza malengo ya wanawake. Mwanaume kama MSHUA ni mtu ambaye kwamba hana malengo yoyote na nyinyi wasichana, zaidi tu ya kuwatumia kama chombo cha starehe, na anatumia udhaifu wenu nyinyi wa shida hizi ndogo ndogo, kutokana na kipato alichokuwa nacho, kuwatumia kama chombo tu cha starehe. Leo atamtumia huyu, kesho atamtumia yule, kesho kutwa unakuta mnakutana kama hivyo ulivyosema watatu. Lakini anajua kwa sababu nyinyi mna shida na dhiki. Lakini anachokifanya, anawadhulumu wale wanaume ambao wana malengo ya nyinyi kutaka kuwaoa, kwa sababu hichi ambacho wanachompa MSHUA sasa hivi ulitakiwa ukitunze kwa ajili ya mwanaume wa maisha yako. Leila.
Abe.
Mwanamke mzuri kama wewe unapaswa kupata hitimisho la heshima kwa maana ya ndoa, kitu ambacho ukiendelea kuwa na mahusiano na MSHUA utakisikia tu kwenye ndoto. Samahani, lakini sisemi kwamba uachane na MSHUA, lakini pia sisemi kwamba uendelee na mahusiano hayo ambayo najua mwisho wake ni maumivu. Asante kwa kunisikiliza. MSHUA, Naweza kuniona kero sana kwako pindi ninapokuwa nakuja kukueleza mambo yako, lakini kutokana na urafiki wetu mimi na wewe, MSHUA, mimi ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yako. Haya mahusiano yako mapya uliyoyaanzisha na shemegi yangu Feti yanaenda kwa kasi sana, kiasi kwamba yule binti hasikii haoni. Niliwahi kumkuta Feti akigombana na mwanao Amina, wanakugombania wewe. Walipoanza kugombana na kukugombania wewe, mimi niliondoka, ila baada ya muda nilipigiwa simu na mama yangu mkwe, na nilipofika aliniuliza kuhusu wewe. Nilikataa, nikasema sikujui kutokana na tempa aliyokuwa nayo. MSHUA, inavyoonekana yule mama naye aliwakuta Amina na Feti wakiwa wanakugombania wewe, na lengo la yule mama kukutafuta wewe kwanza ni kukusweka kolokoloni, kisha mengine yatafuata, kwa sababu shemegi yangu Feti ni mwanafunzi na yule mama anampenda sana binti yake na anajitahidi sana kutumia gharama katika kumsomesha. Sasa ndugu yangu MSHUA, haya mahusiano na vijitoto vidogo vidogo kama kina Feti, kina Amina, unafaidika nini wewe? Kwa nini usiachane na hivi vitoto vidogo vidogo na ukashikamana na watu wazima wenzako wenye akili timamu? Basi kama hayo yanashindikana, hebu jaribu kumweka Amina karibu yako, kwa sababu najua Amina ni mtoto wako wa kumzaa, na pale alipo amebeba mtoto wako tumboni mwake.
Yaani Daisha, mimi sikubali kabisa. Yaani wanatembea vile kabisa, wanalishana na askilimu. Tena naona haijatosha kabisa, wanakugonga na wewe ili si tusimame tuwaone. Kweli Daisha, MSHUA ananifanyia mi vile. Yaani mi kwa kweli hata sijapenda.
Yaani Amina bwana, kuhusu swala la MSHUA tayari tumeshalizungumza tukalimaliza. Mbona unaanza kurudisha tena mambo nyuma eh? Alafu kutokana na hali yako hutakiwi kuwa na hasira, utamwaga kila kitu hadharani. Na hata utakapotoka hapa kwenda nyumbani kwenu, naomba uende ukiwa kwenye hali yako ya kawaida kabisa, usijionyeshe kwamba una hasira au una mawazo ya kitu chochote kile, na wala usiwaambie nyumbani kwenu kwamba leo ulitoka na mimi kwenda sehemu yoyote ile, sawa?
Sawa, mi nimekuelewa, lakini Daisha, kwa inavyoonekana MSHUA anampenda sana yule binti kunishinda mimi. Yaani kweli kabisa amemnunulia ice cream anamlisha, kati mimi hata siku moja kununulia ice cream.
Amina, yaani bado una akili za kitoto. Hebu kuwa basi hata kidogo. Kwa kile kitendo cha MSHUA kumlisha ile ice cream roho imekuma.
Ndiyo, mi nimeumia. Baada ya nipende mimi ndo na mtoto wake tumboni anampenda yule binti kweli Daisha.
Basi sawa, usijali mdogo wangu, mimi nitamwambia MSHUA kutafutia zawadi nzuri ambayo ni kubwa na ina thamani kuliko hata kile kia ice cream ulichokiona wewe, sawa?
Mi sitaki zawadi, mi namtaka MSHUA nifanye naye mapenzi. Hata hivyo nimemisi sana.
Sasa Amina, wewe unataka kwenda kufanya mapenzi na MSHUA na hiyo hali yako, huhofii kumuumiza mtoto wako huko tumboni?
Mtoto wala hataumia. Mi kuna rafiki yangu yo alinifundisha staili za kufanya mapenzi kwa mama mjamzito. Kwa hiyo nikienda kufanya mapenzi na MSHUA, mtoto wala hataumia. Hata hivyo, we mi ninavyompenda mwanangu afu nikubali aumie hivi hivi, we siwezi hata kukubali.
Basi sawa, ila kuwa makini sana.
Haya, sawa.
Feti, siku nyingi sana nimekuwa nikijaribu kukufuatilia na kukutazama hapa mtaani. Unajua Feti, wewe ni msichana fulani hivi ambaye ni mzuri, of course, mzuri kabisa. Naposema msichana mzuri inamaanisha kwamba ni msichana ambaye ukipita kwenye mboni ya kila mwanaume ambaye anajitambua lazima atavutiwa na wewe. Yes, kwa sababu una uzuri wa asili, kuanzia rangi yako, macho yako, midomo yako. Mbaya zaidi ni hilo shepu lako. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kumshawishi mwanaume yoyote ambaye nilijali, ambaye hana matatizo yoyote. Itoshe kusema kwamba nimetokea sana kuvutiwa na wewe. Nahitaji kuwa na wewe, naomba unipe nafasi.
Hivi kaka, ukijiangalia una hadhi ya kuwa na mimi? Hmm? Unaweza kunihudumia mtoto mzuri kiasi hichi? Kaka nisikilize, huu mwili una mtu wake, na nisikufiche tu kakaangu, mtu wake mwenyewe ni Mshua.
Sure.
Eh, vipi, mbona umeshtuka?
Kwa hiyo Feti, unataka kuniambia kwamba Mshua ndo mtu ambaye anakumiliki wewe, si ndio?
Hilo ni jibu, sio swali.
Oh. Sasa mimi kwa ninavyofahamu kwamba kwenye mahusiano ya siku hizi huwa kuna vitu viwili. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wanapenda kweli ama wanapendwa, lakini kuna watu wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kuweza kutimiziwa mahitaji yao. Na nasema hivi kwa sababu wengi wa watu hao nao wazungumza huwa ni wanawake. Wewe ni mwanamke. Sasa nilikuwa natamani sana kujua wewe kwa Mshua umefata vitu ama umefata mapenzi? Na kama kwa Mshua umefata vitu, basi mtu anayekupenda ni Shaka.
Kaka, hayo mengine wewe hayakuhusu. Alafu naona unapoteza muda wako kunifuatilia mimi. Huo muda ambao unapoteza kunifuatilia mimi, ni bora ukafanya mambo yako ya muhimu kuliko mimi. Hivyo fata yako nifate yangu.
Aisee, nimefurahi sana mpenzi wangu. Katika vitu ambavyo umenifurahisha leo ni kunipa mahaba ndindindi, mahaba zindegi. Mwah, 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 jamani.
Mpenzi wangu Mshua, jamani, hiki ni nini tena? Yaani mtoto wetu nakupa kila kitu na kulizisha kitandani na shughulika staili zote nakupa. Leo hii unaenda kutembea na takataka kama hii.
We binti koma. Hivi kati yangu mimi na yeye ni takataka? Naomba uishie hapo hapo maana hunijui sikujui. Sijui umenielewa, unavyotaka mimi nataka. Alafu Mshua, ulimpata wapi ukinuka mkojo? Maana nikimwangalia hata kujisafisha mwenyewe vizuri hawezi. Ulimuokotea wapi?
Dada, naomba uje taratibu tena, njoo kwa password. Nani anuka mkojo? Hivyo ukiniangalia unaona nanuka mkojo? Dada, he, hakuna siku na bahati kama leo. Tena ushukuru Mungu kwa sababu umenikuta nina kiumbe chake tumboni. Lakini ungenikuta enzi zangu wewe, ningekuamshia timbwili, watu wa mtaa wote wangejaa hapa. Upo. Mimi ndo Mrs. Mshua bwana, ukisikia mwingine wa kuchongwa.
Binti, mbona unalakia mambo ambayo sio kuhusu? Mabinti wa siku hizi mna nini nyinyi? Na wewe Mshua umeamini kabisa kama huyu ana mimba yako. Sasa chukua kodi nikupe. Yaani nyinyi mabinti sijui mnakuwaje siku hizi. Mkishamuona mtu basi analijumba vile anakuongaonga visenti senti ndio hapo pa kukumbatia pa kupakichikia hiyo mimba. Yaani nikikuangalia kabisa wewe na Mshua, yaani 80% hiyo mimba sio ya kwako. Binti, yaani hiyo mimba kama sio ya muuza chips basi ya dereva bodaboda, na kama sio dereva bodaboda basi konda daladala. Binti, una nini wewe eh? Mbona mnapenda kuparamia mambo ambayo sio yenu na sio rika lenu hmm? Hivi kwa mfano ukatulia nyumbani ukajishughulisha na mambo yako, nini utaathirika? Wapi utaharibika eh? Hiyo midudu ipo, mtaikuta. Sijui umenielewa binti eh? Binti mdogo kama wewe, aya namshua wapi na wapi, kumbebea tumbo wapi na wapi? Ndio mnataka shida zenu mzimalizie kwake, kwa sababu mwana nyumba nzuri, hela anazo, mnachachatika na mali za watu. Binti, binti, haya maisha tu. Mi nakwambia Mshua, 100% hii mimba wallahi sio ya kwako. Mi nakwambia chukua kodi nakupa hiyo.
Nini?
Eh.
Dada, naomba usiniharibie siku. Yaani sitaki unitibue kabisa, sitaki unitibue. Alafu mpenzi wangu Mshua, usimsikilize huyu, huyu mchonganisha. Nataka mimi na wewe tuachane. Kwa baby, usimsikilize huyu.
Mabinti wa siku hizi mbona mmekuwa malumbukeni, mkiona pesa tu mnachachatika chachatika?
Kituliza kipwapwiko iko binti, mbona unahangaika? Shida nini? Kwa hiyo MSHUA umeamini kabisa kama huyu ana mimba yako?
Yes, ndo anasema. Mimi siwezi kuna.
Wewe dada mtu mzima ovyo vipi kwa mpenzi wangu?
Nikuulize wewe, miguu yako letea mchana huu sasa hivi umefuta nini hapa kwa MSHUA?
Wewe dada, umesahau kama nilikwambia MSHUA ni mpenzi wangu?
Oh, kumbe uliniambiaga kama MSHUA mpenzi wako. Hivi nani anakuambia MSHUA anatoka na demu mmoja? Kwa Karina sasa hivi cha peke yako kaburi, sijui unanielewa. Kwa hiyo kama bwana wako na mimi pia bwana wangu. Unachotaka wewe kwake yeye unachokifuata na mimi nakifuata iko iko. Sijui umeni understanding hapo.
Anyway, sijakufuata wewe, nimefuata mpenzi wangu. Baby, nimekumiss.
Hmm? Mimi nimechoka sasa.
Wewe usijimitishe mitishe kwa mpenzi wangu. Alafu baby, sikia nikwambie. Yaani huyu
Yaani Daisha, mi nimetoka hapa nimeenda kwa MSHUA, nimemkuta MSHUA hapo na mwanamke mwingine. Sijakaa vizuri tu, mara Feti naye anakuja, yule binti ambaye tulimwona mjini wanalishana askilimu. Yaani Daisha, mi sijapenda. MSHUA ananifanyia mimi hivi kweli? Daisha, oi Daisha. Vipi, mbona unisapoti?
Ndio nilikuwa nafikiria ni jinsi gani nikusaidie mdogo wangu.
Yaani mi Daisha ninavyoona hii mimba yenyewe hata siitaki, naomba hata Mungu hata itoke tu. Mi siitaki tena.
Yaani mtoto ni bolizozo kweli yani. Angalia habari ya kutoa mimba wakati mimi ndio dhumuni langu. Safi sana. Yaani nashukuru Mungu kaingia mwenyewe kwenye line ambayo nilikuwa nataka ingie.
We Daisha, Daisha, Daisha.
Eish. Ah, hilo wazo zuri sana mdogo wangu, sawa? Ukitoa hiyo mimba utakuwa umefanya jambo la maana sana. Kwa sababu hata wale ambao MSHUA anawapenda, huenda anawapenda kwa sababu wale hawana ujauzito. Kwa mdogo wangu nakuahidi, tutashirikiana bega kwa bega ili tuweze kuitoa hiyo mimba ili na wewe uweze kuenjoy na MSHUA, sawa?
Ah ah, mimi sitaki, tusitoe, mimi sitaki kutoa. Kwa sababu mimi ndo mwanamke wa kwanza kumbebea mimba MSHUA. Nikitoa hii tu MSHUA hata nipenda tena, mimi hata sitaki.
Mtoto mshenzi nini? Sasa mbona ananibadilishia gia angani? Mimi nilijua tayari jambo lishajipa. Da. Ila kwa sasa ninavyoona Feti anaenda kuninyoshea mtu. Safi sana. Ipo siku tu ataingia kwenye mtego wangu huyo Amina. Kwa hiyo umeghairi hutaki kutoa tena mimba?
Ndio.
Sawa mdogo wangu, wewe nenda nyumbani kapumzike, sawa? Na ukienda uko njiani usiongee na mtu yoyote yule. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Yaani huyo mbwa angejua ninachokifikiria moyoni mwangu, wala hata asingekuwa ananiletea maigizo yake. Peana jamba jamba tu hapa.
Mumeo alikuja hapa na kaniambia kila kitu ambacho wewe ulikuwa unanificha. Mpumbavu wewe usiokuwa na maana, malaya mkubwa wewe, mshenzi wa tabia. Unataka kunivua nguo mimi jamii nioneje? Wewe si umekuja hapa, mimi nilikuwa nakuuliza kuna nini? Hutaki kuniambia ukweli, unarukaruka tu kama maharage kwenye chungu eh? Sasa mumeo alivyokuja kaniambia kila kitu chako na uchafu wako ambao umeufanya. Hivi wewe si umeenda kwa mume tukakufunda wewe, tukakupa mila za kwenda kukaa kwa mume wewe, tukakupa desturi ya kukaa kwa mume. Leo imekuwaje? Na nilikuwa nakuuliza hapa unanikatalia. Huo malaya umejifunza kwa nani? Mimi na mama yako mpaka umri huu unaniona niko na baba yako, sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu. Mshenzi wa tabia wewe. Unataka kunivua nguo kunitia aibu jamii nioneje? Haya, leo umerudishwa hapa nyumbani na mume wako. Si aibu hii? Nitaiuficha wapi uso wangu mimi? Kinachoniuma zaidi au kilichonikera mpaka nimekuwa na hasira, vitu ambavyo wewe mwanangu ungeniambia mimi, anakuja kuniambia mumeo. Wewe huoni kama wewe ungeniambia mimi mamako ningejua jinsi gani ya kufanya au ningejua nini nikushauri? Lakini ulinyamaza kimya kila ninavyokuuliza. Mshenzi wa tabia wewe.
Mama,
Siku zote msema peke ushinda. Mimi nakwambia, mimi ndo mwanao, nisikilize. Yule ni muongo, amekuja tu kujisafisha hapa. Hivi mama, hivyo ndo umenilea mimi kweli?
We, toka hapa kahaba wewe. Yaani ulichokifanya nakuchukia. Nataka nikwambie mwanangu, sikufichi kutoka moyoni, nakuchukia. Sipati kukwambia.
Mama, hata ukinichukia unanionea tu bure mamangu. Mimi sikutaka kuyasema haya yote mwanzo kwa sababu tayari mimi na yeye tulikuwa tumekubaliana wote tuje tukae hapa tuyazungumze, lakini kwa kuwa yeye amenichenga, mimi nataka mpigie simu aje hapa tuzungumze wote.
Nitamuita tena, nitampigia simu leo leo aje aseme uozo wako hapa. Unanivua nguo mpumbavu wewe. Wewe ulifikiria ndoa ni kucheza makida? Ndoa ni uvumilivu kwa mume, hata kama mnakula miogo, hata kama mnakula matembele, kula, vumilia, ndio kwenye ndoa hivyo. Mshenzi wewe.
Ili mimi niweze kumsamehe mke wangu na yote yale ambayo kwamba ninayoyafikiria kwa ubaya kwenye kichwa changu, ili niweze kuyafuta, ni yeye tu aseme ukweli. Nataka kujua mama, ni mwanaume gani ambaye amelala na mke wangu? Hicho tu mama, kwa sababu mimi sitaki niendelee kuishi na chuki na mke wangu. Yale yote ambayo yana kinyongo ndani ya moyo wangu nataka niyaondoe ili moyo wangu uridhike. Ni yeye tu kuniambia ukweli. Hicho tu mama.
Mwanangu, hakuna mwingine wa kutegua hichi kitendawili zaidi yako. Ni wewe unayeweza kutegua hichi kitendawili. Na ukweli unamweka mtu huru. Utakapoongea ukweli katika hili, cha kwanza utanusuru ndoa yako. Cha pili, amani itatawala ndani ya ndoa yako. Tuambie ukweli mwanangu.
Mama, mimi ukweli wangu ni ule ule ninaoongea siku zote. Hicho anachokisema mume wangu mama, mimi sijakifanya. Mimi sijatoka nje ya ndoa yangu mama, sijamsaliti mume wangu kwa sababu hizo anazosema yeye za kijinga. Ananisingizia tu mume wangu, kweli kabisa mimi sijafanya. Haki ya Mungu, Mungu mmoja. Leo niko tayari hata aniapishe kwa vitabu vya dini. Mimi sijafanya hicho mama ambacho yeye anakisema. Na kwa nini nifanye yote hayo? Kwa sababu gani? Mimi sijafanya hivyo mume wangu. Kweli kabisa unanisingizia.
Mama, mimi simsingizii mke wangu. Kutokana na ushahidi wa maneno niliyoupata, nina uhakika mke wangu amenisaliti. Sasa aseme tu ukweli, kwani kusema ukweli kutakuwa kumemuumiza nini? Mbona alitoka kwenye ndoa yake na akenda akafanya ufuska nje ya ndoa yake? Kuniambia tu ni mwanaume fulani ndo niliyefanya naye mume wangu, hilo lina ugumu kweli mama?
Kama mume wangu aniamini mama, mimi niko tayari kuapa hata kwenye vitabu vya dini. Ndiyo.
Uko tayari kuapa?
Ndiyo, niko tayari.
Uko tayari kushika kitabu cha Mungu na kuapa kwamba kama mimi nimefanya hivi hivi nigeuke hata ngedere? Uko tayari kweli?
Ndiyo, niko tayari.
Mama, umemsikia eh? Kwa kuwa vitabu vya Mungu, maneno ya Mungu hayana masihara. Mimi huyu nitamngederesha alafu nitamsamehe.
Naombeni wanangu mnisikilize, hasa wewe wa kiume na wa kike. Hivi unajua kwa nini mwanaume kapewa hii ya kustahimili mambo? Hivi unafikiri vitabu vya dini vinashikwa shikwa tu kama mtu anakula mandazi? Hivi kwa nini haya mambo msiyazungumze tu tukazungumza hapa yakaisha, maisha yakaenda, mkafunika kombe mwanaharamu akapita? Kwa sababu hata wewe huna uhakika kama kweli mke wako alienda nje ya ndoa yako. Huna uhakika, ni maneno ya watu. Na ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Mwanamke anaweza akawa anakutaka wewe, lakini akatengeneza mpango ili mradi aje akujaze maneno, umwache mke wako, kesho aingie ndani yeye akae. Huna ushahidi. Hebu nionyeshe ushahidi hapa kama kweli mke wako alichepuka.
Yeye sikasema hajafanya na yuko tayari kuapa. Sasa mama, wasiwasi wako wewe wa nini?
Wewe si umesoma dini wewe mwanangu? Si unaijua dini vizuri kwamba unaweza kumwacha mkeo kwa maneno ya kuambiwa?
Na hivyo hivyo vitabu vya Mungu vinatuambia sisi wanaume tusiwe maduyuthi kwa wake zetu, tusiwe, yani mimi lazima niwe na wivu kwa mke wangu. Na kama yeye mke wangu anakataa, we mke wangu, na kama unakataa kwamba hujayafanya, kwa nini ulikuwa mimi kila siku sikuelewi elewi, mara yule mpangaji mpya kama anavyotaka kuniambia neno hivi, wewe ulikuwa unamfanya hivi, unamfanya hivi. Kwa nini? Kama kweli hili jambo wewe hukulifanya, eh? Eti kwa nini ulikuwa unamzuia zuia asiniambie? Manake ni wazi kwamba kuna kitu alikuwa anataka aniambie yeye anachokijua, lakini wewe ulikuwa mara unamkanyaga kanyaga hivi, mara unamzubaisha zubaisha hivi. Haya, tuachane na hilo.
Kuna lengine mama, ulienda kwa yule shankupe mwenzio, yule mpumbavu mwenzio, mjinga mpumbavu, nani yule mshangazi yule Aisha, mjinga mwenzio yule. Umeenda ukachukua TV yake ukaenda kutaka kuiuza. Haya sasa, kama wewe kweli mke wangu hujafanya haya mambo, ile TV ya watu wewe ulikuwa unagombana naye nini yule binti? Hivi mama, unafikiri ni mwanaume wa aina gani ambaye anaweza kuvumilia kitendo kile ambacho yeye mke wangu kakifanya? Hebu itie tu akilini, yani kwamba kile ambacho mimi nilichokuwa nakipata kwa mke wangu ndo kakitoa kenda kumtunuku mtu mwingine. Hivi mimi ni maumivu kiasi gani mama ambao ninayo kwenye huu moyo wangu?
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Betha mdogo wangu, nadhani kama unavyojua kwamba mimi na wewe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kama unavyojua mi dada yako niko hapa mjini muda mrefu sana, na hujawahi kusikia kwamba dada Aisha kamchukua sijui mtoto wa shangazi au wa mjomba, sijui ndugu gani au hata ndugu ambaye tumezaliwa naye sisi tumbo moja kumleta hapa nyumbani kwangu. Haijawahi kutokea. Yaani wewe ndio mara ya kwanza umekuja kufungua, na sijafanya hivyo kwa sababu kuu moja tu, ndugu lawama, mdogo wangu. Na mimi hakuna kitu nisichokipenda kama kukaraishwa nafsi. Sio kwamba nina roho mbaya, hapana, ila nahofia hicho hicho, na ndio maana sikutaka mtu yote akanyage hapa nyumbani kwangu. Naomba nikuombe kitu kimoja Betha. Umekuja hapa mjini, wewe ni mgeni. Hii ndiyo mara yako ya kwanza kukanyaga kwenye huu mji. Kwa hiyo nikuombe na nikutahadharishe, kilichokufanya wewe kuja kwenye huu mji ndicho ukitekeleze, na sio kubadilisha gia angani. Kuwa makini sana kwenye huu mji, na ili mambo yako yaende vizuri, jitahidi sana uwe na heshima na adabu. Jiheshimu wewe mwenyewe, ndio na wengine watakuheshimu. Ila ukijivunjia heshima, basi utakuwa umejichafua na kila mtu atakuona wewe ni takataka. Huu mji umejaa kila aina ya vishawishi, mdogo wangu. Kwa hiyo naomba uweke tamaa nyuma, fanya kilichokuleta. Usije ukashawishika hata siku moja ukamwona msichana mwenzio kavaa vizuri kapendeza, ukataka na wewe ile nguo uipate, wakati uwezo huo wewe huna. Mdogo wangu, utajiponza, kwa sababu nguo mpya zinakuja kila siku, tena za design tofauti tofauti. Sasa wewe ukisema uendekeze tamaa, my dear, utaangukia kwenye kujiuza. Sasa jiulize, utawauzia wanaume wangapi? Maana kila siku wewe utakuwa na uhitaji mpya. Kwa kazi yako itakuwa ni kuitembeza tu, kuitembeza tu kwa kila aina mwanaume ili uweze kukidhi haja zako. Isivyo bahati sasa, wanaume wenyewe wa siku hizi ni wahovyo vibaya mno na wanawadharau sana wanawake. Ndio maana hata dau lenyewe wanalowapatia haliwezi kukidhi mahitaji yao hata siku moja. Hebu imagine mtu anakupa wewe 2000, 3000, kajitahidi sana kakupa 5000, wewe inakusaidia nini? Hebu imagine wewe unahitaji nguo ya 20,000, utafanywa na wanaume wangapi mpaka hiyo pesa itimie uweze kwenda kuinunua hiyo nguo? Moja kwa moja lazima utachakazwa, mdogo wangu, yaani utatumika kama tambara la deki. Naomba ujiepushe sana na hilo. Sasa wewe kurupuka ukajiona wewe ni mrembo sana mzuri sana babani, ile ps ps nyingi, ukigeuka unasema ni mzuri, watu wamenielewa. Dada, yatakuja kukutokea puani. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kingine, mdogo wangu, naomba nikuonye, nikukanye na nikusihi pia kwenye hilo swala la mahusiano. Kuna kijana mmoja hivi anaitwa MSHUA. Ni kijana wa makamo, sio mzee, sio kijana, ni yupo levo za kati. Naomba ukimsikia au ukionana naye au ukikutana naye, maana yule ni mtu wa hovyo sana, hajuagi kupitwa. Naomba ukae naye mbali, usije kuthubutu kujihusisha naye kwa jambo lolote lile. Nasisitiza tena, mtu anayeitwa MSHUA naomba umuogope kama bomu. Usikubali wala usithubutu kukaa naye karibu. Ni mtu mmoja mbaya sana, ni mwanaume mmoja mchafu sana, ana tabia chafu kiasi kwamba hata shetani mwenyewe anamuogopa. Naomba ukimsikia kaa naye mbali.
Maana huyo baba ni mshawishi, ana vishawishi ambavyo endapo utamruhusu akusogelee na kuongea na wewe, sikufichi mdogo wangu, haki ya Mungu na Mtume, lazima utaingia kwenye laini zake. Mpaka najiuliza, sijui sometimes huwa anatumia madawa. Kuwa makini mdogo wangu, kuwa makini. Sijui umenielewa vizuri ninachokizungumzia hapa.
Sawa dada, nimekuelewa na nitatii yote yale ambayo unaniambia hapa.
Basi vizuri.
Ndio maana nakuuliza kama unamjua huyu kijana ama umjui. Lengo langu ni hilo, asije akaniharibia mwanangu.
Kwani amefanya nini huyo MSHUA?
Nijibu kwanza swali langu, unamfahamu mtu anaitwa MSHUA?
Mama, kabla sijakujibu swali lako, hebu niambie kwanza huyo MSHUA amefanya nini?
Hivi kinachotufanya tubishane hapa ni kitu gani? Mbona mimi nimeuliza, nimeongea lugha ya taifa kabisa inayoeleweka. Nimekuuliza unamfahamu MSHUA? Hebu nijibu kulingana na swali langu. Hivi unajua huyo MSHUA anatembea na Feti?
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji.
Na utambue Feti ni mwanafunzi na yuko hapa kwa likizo tu, na ndo anatembea na huyo MSHUA. Akipata mimba anafanyaje? Na ndio maana nataka nizibe mto kabla maji hajaingia baharini. Yaani natamani nimjue huyu MSHUA vizuri. Ndio maana nakuuliza, unamjua huyo MSHUA ama umjui? Sasa mimi nimekuuliza kama unamjua MSHUA, unaingia ndani.
Mama, simjui MSHUA. Feti mdogo wangu, nimepata taarifa kwamba umeanzisha mahusiano na MSHUA. Sasa mimi kama dada yako ninakuamuru achana na MSHUA mara moja.
Dada, kuhusu mambo mimi na MSHUA haya ya kuhusu. Na tena mimi kuachana na MSHUA hicho kitu hakiwezekani dada.
Hivi wewe unajiona umekuwa mkubwa eh? Hivi unafikiri mimi kukaa kwangu nyumbani mpaka leo hii unahisi napenda? Wewe huyo MSHUA unadhani atakupa kitu gani? Eh? Unalingana naye huyo MSHUA wewe? Unadhani ameshapita na wangapi na wamepata faida gani? Usinione mpaka leo hii mimi niko hapa nyumbani, sio kwa sababu napenda, ni kwa ajili ya hayo hayo mapenzi. Alafu wewe bado ni mdogo, wewe bado ni mwanafunzi.
Dada, kuhusu mambo yako wewe na mume wako mimi hayanihusu. Kwa hata ukiniambia kwangu hayana faida. Na tena mimi MSHUA tangu nitoke bodi ndio mwanaume wangu wa kwanza. Ujue amenipa nini mpaka namng'ang'ania. Kwa hiyo mimi MSHUA nampenda. Hata mfanyaje siwezi kumwacha.
Wewe unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Hivi unakisikia kweli unachokiongea? Mimi ninakupa kauli ya mamlaka, mimi ni mkubwa kwako. Ninakwambia achana na MSHUA, la sivyo nitakupiga wewe mpaka unitajie jina la mama yako la utotoni.
Yaani dada, niko radhi unipige, na kama kupigana tunapigana tu.
Unasemaje?
Kuhusu MSHUA.
Unasemaje wewe?
Nipige.
Umekuwa eh? Umekuwa na nakuuliza umekuwa eti? Wewe. We mtoto wewe. Hivi MSHUA ananitaka kitu gani lakini? Kwa hiyo ameamua kuingia mpaka ale familia yangu yote kabisa. Ah, jamani.
Mwanangu karibu.
Mama, mimi nina shida.
Shida gani?
Katika kupitapita kwangu huko kuulizia, nimeambiwa hapa ni kwao na MSHUA.
Na wewe ndo mama yake.
MSHUA?
Ndiyo, MSHUA.
Huyu MSHUA ndo nani?
Lakini wewe ndo mamake, nimeelekezwa hapa.
Haya, nakusikiliza.
Mimi nilikuwa na ombi moja mamangu. Mshauri MSHUA au mume wangu. Maana nimechoka kutumika pasina mwisho wake. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana unisaidie.
Huyu MSHUA mimi mbona simjui? Ila nitafanya jitihada zangu, nitamtafuta huyo MSHUA unayomzungumzia wewe, nitaongea naye.
Unisaidie maana mimi naona nafasi sana kuwa naye. Unionaje? Imekamilika. Nisaidie tu mama yangu mama.
Nimekuona, ila nataka nikusaidie kitu kimoja mwanangu. Nikiwa kama mama. Mwanamke mzuri hachaguliwi kutokana na umbo lake, kutokana na rangi au vazi alovaa. Mwanaume anachagua mwanamke kutokana na tabia nzuri, tabia njema, kujistiri. Hata kama ungevaa gauni lako limefika mpaka kule, una shepu yako nzuri, utapata mwanaume tu mzuri atakaye kuoa, tena mwanaume wa maana kabisa.
Sawa. Asante.
Jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, ona sasa
Binti, vipi, mbona natapika hapa? Na tatizo gani?
Amna, sina tatizo lolote, ila najisikia tu vibaya.
Unajisikia vibaya?
Ndiyo.
Au na malaria wewe?
Hapana, sina malaria mimi.
Basi amka uende shule.
Siwezi kurudi shule kwa sababu nimetoka huko huko, na walimu walivyoniona tu na hali hii wakaniruhusu nirudi nyumbani.
Basi amka, mimi nakaa tu hapa. Twende ukapumzike kwanza, afu baadaye utaenda nyumbani.
Basi sawa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani mpangaji, ona sasa.
Nani niambie? Mbona ulikuwa unatapika nje?
Mimi nilikuwa tu najisikia vibaya.
Kwa unakaa wapi?
Nakaa hapo mtaa pili.
Mamako anaitwa nani?
Margaret Nyongondo.
Margaret Nyongondo? Mbona simjui Margaret Nyongondo? Unasoma form ngapi?
Form 3.
Ulisema unajisikia vibaya, si ndio?
Ndio.
Wewe niambie, mimi ni bibi yako. Fanya kama vile mtu na rafiki yake.
Udugu, nikikwambia una siri?
Mimi siri ninayo.
Basi sawa, mimi nitakwambia. Mwenzako mimi na mimba.
Haya, hiyo mimba ya nani?
Mimba hiyo ya mpenzi wangu MSHUA.
MSHUA?
Nampenda, unajua nampenda. Hey, nampenda sana. Na hata hivyo kaniambia nitaenda Marekani kujifungua.
Shule na mimba, shoga yangu, mwanangu. Uogopi?
Alafu mimi kwa sasa hivi sina akili kabisa za kusoma. Na kiwazia hichi kijacho changu kilichokuwa tumboni na mpenzi wangu MSHUA basi.
Mama anajua swala hili?
Sina uhakika, na hata hivyo ajue asijue mimi hata hainihusu. Ila anachojua mimi, anajua mpenzi wangu MSHUA, basi inatosha.
Sasa ukajifungua safari, unaanza safari. Mimba na huyo MSHUA. Masuala ya shule inakuwaje?
Udugu, kwa sasa hivi ngoja niwahi shule, ila nikirudi tu nitakupa mkanda wote.
Kijana, habari yako?
Salama mama. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Nashukuru Mungu sijambo.
Nilikuwa naomba nikuulize kijana.
Uliza tu mamangu.
Unamfahamu mtu anaitwa MSHUA?
Unaweza kuniambia shida yako ni nini kwa huyo MSHUA?
Yaani huyo MSHUA ni kivuruge. Yaani ni kijana hovyo hapa mtaani kwetu. Anatuharibia wanafunzi, anatembea na wanafunzi wengine mpaka akawatia mimba, mpaka mtoto wangu mimi anatembea naye na ni mwanafunzi, kaja likizo tu mara moja. Yaani nikiwaambia kijana wa hovyo wa hovyo kweli.
Sasa mama, si uniambie tu unataka kumfanya nini huyo MSHUA baada ya kukutana naye? Wewe niambie.
Yaani mimi mpaka nimfunge yule kijana. Yaani lazima nimpeleke miaka 30 jela.
Mi mama simjui MSHUA. Simjui MSHUA mimi.
Hujawahi hata kumsikia popote?
Sijawahi kumsikia popote mamangu.
Yaani sijui namtafutia wapi.
Usidhamirie vibaya.
Yaani sijui nimpatie wapi. Yaani nitaenda nauliza mpaka nimpate. Yaani kila mtu nitamuuliza.
Usiwaulize watu wengi, nenda nyumbani katulie. Mimi nitalifanyia kazi, nitamtafuta mwenyewe MSHUA na nitakuletea nyumbani kwako MSHUA.
We kijana.
Naam.
Unaniambia ukweli?
Yes, nitakutafutia huyo MSHUA wako.
Ungeniletea ule kijana mwanangu, yaani nitakupa zawadi kubwa. Ayeyeyeyeye. Mpaka utafurahi.
Mama, mimi nitajitahidi kumtafuta huyo MSHUA kwa sababu kwa sasa simjui, ila nitamuulizia kwa watu ili nimlete kwako. Mama, wewe unakaa wapi?
Kwangu mimi ni hapa tu.
Sawa mama, hamna shida. Usimwagize mtu yoyote zaidi ya mimi, niamini.
Unaweza kuniletea kweli huyo MSHUA?
Nakuletea MSHUA.
Sawa mwanangu.
Haya.
Kiukweli mimi ninamfahamu sana MSHUA, tena vizuri tu.
MSHUA huyu mpumbavu mmoja huyu anayeharibu wanafunzi mtaani kwetu, unamjua wewe? Unajua mpaka nyumbani kwake? Sasa nakuomba mwanangu unipeleke. Yaani leo leo nampelekea defender tukamkamata tukamweke lupango. Mpumbavu mmoja huyu anayeharibu watoto wetu mtaani.
Sasa sikiliza mama, nikwambie. Siku hizi watu hawakamatwi tu kiolelaolela. Siku hizi ni mambo kwa ushahidi. Haya, wewe una ushahidi gani?
We, sikiliza nikwambie usichokijua. Mdogo wako Feti anamjua vizuri nani anatembea na Feti. Na sio Feti tu. Kuna binti mmoja mwanafunzi kwenye ule mtaa, mtoto wa mnani tu pale, jina lake limenitoka kidogo. Huyu huyu MSHUA kamtia mimba. Tukipata mashahidi wawili, MSHUA ameisha. Yule anaenda kufia jela miaka 30 yule.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini sidhani kama itakuwa hivyo unavyotaka wewe. Kwa sababu hata huyo MSHUA ana akili zake timamu. Labda ikitokea kidogo huyo Feti ndo itokee sasa tumemkuta ndani kwa MSHUA. Hiyo ndo itasaidia.
Huu ndo wakati wa kukamata lile yaani nilikuwa nasema mimi kimkamata yule baba mikononi mwangu mimi yule. Ai. Sijui ningemfanyaje. Naogopa tu serikali. Lakini yule ningemtia hata mibisu nimuue.
Mama, umenipigia simu ukaniambia nije mkuku mkuku na nikaacha mambo yangu yote kwa ajili ya kukujali wewe mama yangu mzazi. Hebu niambie kuna shida gani hapa?
Kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Tena linaniumiza hasa. Kuna kijana anasumbua sumbua sana mtaani huko. Anaharibu watoto wa watu, anatembea na watoto wa watu, anawapa ujauzito watoto wa watu. Lakini nyumba inaelekezwa hapa. Nyumbani kwao ni hapa. Na huyo kijana anaitwa nani? Anaitwa MSHUA. Hali ya maskini ya Mungu simjui MSHUA, simjui ni nani.
Unasemaje? Sijakuelewa vizuri. Unazungumzia nini? Unazungumzia nini mama?
Kuna kijana anasumbua mtaani. Anafanya mambo yake ya hovyo huko, anafanya uharibifu wake, anafanya ujinga anaofanya. Akishaufanya, anaelekeza hao Walengwa. Nendeni pale, ndo mama MSHUA anapokaa pale. Na huyo kijana anaitwa MSHUA.
Humu ndani jina la MSHUA limeingia jengeje?
Ndio nami nashangaa. Wakati maskini ya Mungu sina mtoto anaitwa MSHUA. Nina mtoto anaitwa Ibrahimu, tena ni mtoto wa pekee ambaye ni wewe. Lakini hujawahi hata siku moja kupata kesi zako za ajabu. Wewe unapokea kesi za watu wengine, huyu MSHUA ni nani jamani? Nitafutieni huyu MSHUA, nitafutie MSHUA.
Please mama, tuende taratibu. Kwa sababu nimeshajua unazungumzia jambo tofauti ambalo nilikuwa nalifikiria kwamba labda umevamiwa humu ndani ama kuna tatizo lolote la kiafya ambalo limekuzidia, kumbe sivyo. Asante Mungu, tena asante sana. Nataka urudie kile ulichokisema. Hapa unamzungumzia mtu mwingine, unazungumzia taarifa nyingine. Eleza taratibu. Imekuwaje humu ndani linaingia jina la MSHUA? Shida nini na vyanzo vyake ni vipi? Twende taratibu mama, mimi na imani tutaelewana tu.
Alikuja hapa kuna binti mmoja ni mnene kidogo, mfupi, ana rangi ya chocolate. Huyo alikuja na ujio wake zaidi aliokuja nao, anasema kwamba anataka niongee na huyo MSHUA ili amuoe. Wa pili, kinachoniuma zaidi, mwanafunzi kampa ujauzito, alafu ni mtoto ni mdogo, ikiwa kama ni mzazi inaniuma.
Mama, huyo mwanafunzi umekutana vipi?
Huyo binti nimekuta hapo nje anatapika. Kwa huruma zangu na moyo wangu kama mama, nikaona ngoja nimkaribishe ndani, aje ndani nimhoji. Baada ya kumhoji ndo akaniambia kwamba ule ujauzito ni wa MSHUA.
Sasa unamchukuaje binti wa watu unamleta humu ndani na ushaambiwa kwamba ana ujauzito wa MSHUA? Wewe MSHUA unamjua? Kwa nini unapokea vitu ambavyo havina msingi? Mama, huruma yako huoni kama itakuponza? Huyu binti mbona mbaya sana. Sasa dhamira yako ya wewe kumhitaji huyo MSHUA ni nini? Hebu niambie.
Na nipeleka polisi.
Unafikiriaje kumfunga mtu ambaye humjui, huna nasaba naye? MSHUA wewe humjui, mwanao ni mimi hapa. Mama, mwanao ni mimi ndio kunisimamia mimi Ibrahimu Ahmed Kitimbu ndio mimi, niko peke yangu. Inakuwaje unamwazia MSHUA tena? Mawazo yako kwa nini yahamie kwa MSHUA? Wewe MSHUA humjui, achana naye, au ni vijana wa hovyo huko wanafanya mambo yao.
Kwa nini unanipinga? Nasema namtaka MSHUA hapa. Usiniambie Kiswahili kingine. Niletee MSHUA hapa.
Hapa getini inabidi nimtafute mlinzi wa kutulia ili azuie watu. Haiwezekani mtu anapita tu kienyeji yenyeji. Sawa.
Namhitaji MSHUA hapa leo. Umeshindwa niambie. Kutumia pesa yangu kumpa mtu mtafutie MSHUA hapa. Nitakachomfanyia nenda kumsoka polisi. Na hatoki kule mpaka niamue mimi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyo.
Naona umekuja sasa. Unipe kila kitu. Maana uliniahidi. Nikirudi nitakwambia kila kitu. Anifungukie niletee upupu.
Sawa udugu, mimi nitakwambia, lakini upage na hivyo viaskirimu.
Nitakupa, sio vya skirimu tu, nitakupa kiembe kibichi, nitakupa kiudongo, nitakupa vichachandu chachandu vipilipili, nitakupa wewe niambie.
Sawa, mambo kama hayo. Mimi na mpenzi wangu bwana anaitwa MSHUA, bonge la bwana. Baba anatoa hela huyo. Hey, yani sikwambii. Ana mjengo fulani hivi msauzi umetulia, ana kigari chake. Baba anatoa hela yule. Hey, alafu nampenda sana yani. Ndio maana nikaamua nimbebe hichi kimimba.
Wewe ilikuwaje kwaje mpaka ukamjua MSHUA?
Siku mwenyewe natoka shule nimechoka hatari, nikapitia katika kibanda cha chipsi. Nataka kukopa chips, yule bwana akaniona, akaona mimi najilizaliza, akanipa hela. Mimi alivyonipa hela, si nikaona mwanaume si ndio huyu, nikamkubalia. Hapo hapo nikaona nishapata mwanaume.
Ndio vinavyowaponza hivyo wanafunzi. Vichips ndio vinavyowaponza. Haya, una kidude tumboni hicho hapo. Kimjusi kiko tumboni hapo kinapiga mbizi saa hizi. Vichips hivyo. Haya. Hivi kwenye familia yenu wewe unaishi na nani?
Mimi naishi na mzazi mmoja tu ambaye ni mamangu.
Babako?
Mi babangu hata simfahamu.
Na hata hivyo nilimwambia mama nitafutie babangu, mama naye akapuuzia. Kwa hiyo sasa hivi swala la baba nalishikia mimi mwenyewe. Nimemtafuta babangu yeye na hata hivyo hata simjui, bado hata sijamuona na sijampata mpaka sasa hivi. Nimeamua nimkomoe mama, nikaamua nibebe hii mimba. Na hata hivyo swala la baba nilimwambia mpenzi wangu MSHUA nisaidie kumtafutia babangu.
Sasa nikwambie, hiyo mimba uliyobeba hiyo sio kama unamkomoa mama yako. Umejikomesha wewe mwenyewe. Ukizingatia kwanza ni mwanafunzi. La pili una tumbo hapo tumboni. Ah, inakuwaje?
Ila wewe udugu, wewe unanikwaza mimi hapo hapo kwenye masuala ya kusoma. Nikwambie mara ngapi? Mimi sasa hivi akili za kusoma hamna kabisa. Yaani naiwazia safari ya kwenda Marekani mimi na mtoto wangu. Mimi nitaondoka.
Usiondoke. Ukiondoka utakosa vichachando. Wakati nataka nikutolee ndani mimi nikupe.
Basi sawa.
Au vitaki?
Navitaka udugu wangu.
Haya, endelea kufunguka niambie.
Haya udugu wangu, haya sasa niulize swali lolote unalolitaka mimi nitakujibu.
Kwani huyo MSHUA vipi, hana mke?
Hey, mke kwa MSHUA. MSHUA ni malaya wa kutupwa. Hey, yule baba kwa malaya hapana. Kila siku anasema huyu ndo mpenzi wangu wa mwisho, ndo mpenzi wangu wa mwisho. Wa mwisho amekuwa wa mwisho wa mwisho mpaka basi sasa.
Kwa hiyo maana vitu vingine nacheka sio vya kucheka, vya kuonea huruma, lakini inabidi nicheke. Ina maana wewe uliupendelea malaya au?
Udugu wangu ana hela yule baba, nilizipendea zile hela zake.
Na ndizo kuponza hizo hizo ukome. Wanafunzi mna balaa nyinyi. Nisamee, sio kama nacheka na kucheka. Na kurumia kwanza umri mdogo. Alafu
Mi udugu nitaondoka, ushaanza kunikwaza.
usiondoke shoga yangu, usiondoke, usiondoke. Nitakuwa sikupi vichachando vya ndani.
Basi unipage.
Nitakupa.
Wewe bado ni binti mdogo sana, umeyakurupukia mapenzi bado mdogo. Katika waliobeba mimba katika umri mdogo, na wewe uko miongoni mwao, bila kujua madhara ya kubeba mimba katika umri mdogo ni nini. Alafu kibaya zaidi, unajinadi na mimba yako kama vile unatafuta sifa, kila mtu ajue kwamba wewe ni mjamzito. Mimi nakushauri mimba yako ifiche, iwe siri yako. Acha kuweka mabango na mimba yako. Kama siku ile nimekukuta pale na binti yangu, kwanza mimi na mimba yake, na mimba yake. Wewe unafikiri mwanangu kuwa na mimba ni sifa katika umri huo? Mimi nakupa nasaha kama mama yako. Mama sio lazima awe amekuzaa, hapana. Lakini mimi nakushauri kama mama yako, acha kunadi mimba yako. Mimba sio fahari. Hebu ficha hiyo siri yako, watu wasijue, angalau umalize shule kwanza. Kingine, tambua kwamba utakapoendelea kunadi mimba yako kuna madhara yanaweza kukukuta. Madhara aina hizi mbili. Moja, mwanaume ataenda jela miaka 30. Cha pili, utalea mtoto peke yako. Imeshatokea mistake, nyamaza na mimba yako, ficha siri yako mpaka utakapokujifungua. Mimi naamini yule bwana atakuja kulea tu mtoto wake.
Sawa, mi nimekuelewa, lakini mwambie mwanao asiniingilie katika mambo yangu.
Kuhusu swala la mtoto wangu, mimi nitaongea naye, kwa sababu hata huyu mwanaume ambaye alikupa ujauzito wewe, huyo sio mwanaume sahihi. Huyo ni kivuruge tu kama vivuruge wengine. Sasa mimi nitaongea na binti yangu na nitamueleza kwamba huyu hafai kuwa mwanaume. Kama alikuwa mwanaume wake bora, mbona amekuwa na wewe na amekuacha wewe, ameenda kwake, na maana atamwacha na yeye ataenda kwa mwingine. Sijui umenielewa? Umenisikiliza maneno yangu vizuri?
Mimi nimekusikiliza ndio.
Haya, tembea na maneno yangu kichwani kwako. Muda ule ubaki nao ndio muda wa kusoma kwa makini na kusoma kwa bidii. Angalau ule muda uliopoteza mwanzo utakusaidia kwa kipindi hichi ambacho wewe ni mjamzito. Labda unaweza ukafanya vizuri hapo baadaye. Hilo ndio nilikuwa nimekuitia mwanangu.
Aya, we malaya mchafu, kuoga usiojua kujitawaza, mfuata nyumbani kwetu.
Haikuhusu na wala hiyo sio kazi yako. Upo binti?
Haikuhusu, sio kazi yako. Yaani nyumbani kwetu afu unasema inihusu. Hivi ndio unataka nini kwangu?
Nakuja kukufumua kichwa kimimba chako kitoke mbwa wewe.
Hey, we! Nataka unifumue mimba itoke. Hem, jaribu kwanza.
Haya, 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 nini? Nini hapo? Mnagombania nini?
Mama si huyu kama kuja kuambia uongo mnafiki. Yeye ndo ananibia bwanangu kisa kimimba chake cha kinafiki.
Hivi wewe una akili kweli? Muone sura lake ilivyokuwa bovu. Kwa mwanaume gani? Mwanaume gani mnayegombea kwanza? Hivi hujiulizi kwenye kichwa chako? Mwanaume kamtia mimba huyu, kamwacha, kaja kukutaka wewe, atakutia mimba na wewe, ataenda kumtafuta mwingine. Kwani hamkai mkajiuliza nyinyi watoto mna matatizo gani?
Uongo, huyu ndo ametaka kutia kimimba.
Wewe tulia huko wewe pumbavu. Yaani hiyo tabia yako ya kuongea, yaani naongea mimi na wewe unaongea, nitakuja nikuvunje wewe mtoto. Yaani mimi naona ninavyoenda jela kwa ajili yako. Mshenzi mkubwa wewe. Watoto wadogo mnaenda kuingia kwenye mambo ya wakubwa. Shenzi. Mwanangu, mimi tumeshamalizana, wewe ondoka, achana naye.
Na nitakutafuta mbwa wewe.
Koma wewe mpuzi mmoja.
Mimi naenda
Wewe. Ndani. Pumbavu wewe.
Habari dada.
Salama.
Samani.
Bila samani.
Kuna mtu namuulizia anaitwa MSHUA. Je, unamfahamu?
Kabla sijakujibu huyo mtu kwamba namfahamu au simfahamu, unaweza ukaniambia kwamba huyo MSHUA una shida naye gani?
Mi eneo hili hapa ni mgeni. Nimefikia hapo kwa dadangu. Ila dadangu kuna vitu aliniambia na alimhusisha huyo mtu ambaye anaitwa MSHUA. Na pia aliniambia kwamba huyo MSHUA ana tabia mbovu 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 mpaka basi. Na akanisisitizia kabisa. Akaniambia kwamba nikimwona MSHUA popote au nikisikia jina lake nikimbie kabisa. Sasa huyo mtu simfahamu, ndio maana nakuuliza wewe, labda hapa ni mwenyeji, uniambie huyo MSHUA ni nani? Au kama vipi, ikiwezekana unionyeshe kama unafahamu.
Hapana dada yangu, yani usije ukamfahamu MSHUA kabisa, kwa sababu MSHUA akikutaka atafanya kila aina ya njia mpaka akupate. Kwa hiyo mimi nakwambia, sikiliza tu ushauri wa dada yako.
Samahani, unaweza ukanionyesha hata kwa macho tu, maana unaonekana unamfahamu sana huyo MSHUA.
Dada, mi MSHUA simfahamu. Alafu kingine, kaa mbali na MSHUA.
Kwani ukinionyesha unapatwa na nini? Nionyeshe tu hata kwa macho, nimjue, nataka nimfahamu huyo MSHUA. Maana mtu ambaye umfahamu ni ngumu sana kumwepuka. Na kuomba unielekeze. Samahani.
Dada, nishakwambia MSHUA simfahamu. Alafu kingine, sikiliza ushauri wa dada yako.
Joy, katika vitu ulivyonichanganya leo, umenikwaza mno. Unaenda nyumbani kwa mama yangu mimi na kwenda kumwambia kwamba wewe ni mwanamke ambao unastahili kuolewa na mimi. Hivi kwa nini hayo maamuzi usingeyafanya kwa kushirikiana na mimi?
Kwani kuna ubaya?
Ubaya upo.
Kibaya kipi?
Ah, hujui. Unaendaje kule bila taarifa zangu mimi? Kwa hiyo unajiamria tu.
Sihitaji ruhusa.
Kama wewe ni jeuri, mimi ni kusudi. Pale ulipoenda sio sehemu salama kwako, eti kwenye kukufanya ushawishike ama mama anishawishi mimi ni kuoe wewe. Huo ni uongo.
Hivi MSHUA, nia yako nini? Yaani unichezee unavyotaka kisha unibwage. Hayo sio mambo yangu MSHUA. Nilikuja kwako kwa nia tuwe mke na mume. Nimechoka kunichezea.
Wewe aliyekuambia mimi MSHUA nina ndoto za kuoa nani? Mimi ni chapa ilale. Wanawake wote kwangu mimi ni pita kapita. Mimi ni mtu wa kustarehe tu na wanawake.
Ila sio kwangu mimi.
Mbona imewezekana sasa?
Ndo sitaondoka na sitokuacha.
Sina fikra za kuoa leo wala kesho. Mimi sio muoaji.
Mimi nilivyokuja kwako kuniambia maneno hayo, uliniambia uko tayari kunioa.
Wewe, mwanzo wa mahusiano kila mwanaume anapouweka ukweli, akiona kwamba hawezi kufanikiwa kumpata huyo mwanamke, anaweka kauongo kidogo. Ndicho nilichokifanya mimi. Nimekuongopea kwamba wewe ukiwa na mimi nitakuoa, lakini lengo langu ni hicho kitu ambacho ulishanipa.
Ndio maana nimeenda kwa mama yako.
Ah, wewe kumbe ni jeuri. Pale ulipokwenda kwa mama ni kwa mama yangu mimi. Sitaki ufike tena, ukome.
Nitaenda. Kumbe wewe unataka unitumie unigeuze geuze kama chapati kisha uniache.
Kwani uko peke yako? Mko wengi. Sitaki nikuone tena kule nyumbani kwa mama yangu. Na sijui umepajuaje.
Mimi ndo nitakapoenda.
Wewe nitakukung'uta makofi pale pale na nitakudhalilisha mbele ya mama.
Ndo nataka. MSHUA. We MSHUA. MSHUA.
See, nimefurahi sana my dear. Nimefurahishwa na kila ulichonifanyia mpenzi wangu. Yes, nakukubali sana. Nakupenda sana. Wewe umekuja kufanya nini hapa na imekuwaje? Nyinyi mnafahamiana?
MSHUA, huyu dadangu na usipokijua anakutaka, nifuatilia fuatiliaga sana huyu.
Umekuja kufanya nini hapa wewe? Nakuuliza umefuata kitu gani hapa?
Nimemfuata bwanangu.
Jinga ndugu yangu. Karibu sana, karibu sana. Wewe. Wewe kuna shida gani? Mbona sikueleweni? Eti hao wana nini hao?
Huyo mpangaji mpya.
Kaka, nashukuru sana umefika kwa wakati. Muone huyu na huyu. Sio mlifanya nini hapa? Wewe umekuja kufanya nini?
MSHUA, mimi na mke wako tunataka kufanya sex group humu ndani.
Wewe mimi na mpenzi wangu wewe. Baby, honey. Chocolate, njoo my dear.
Wewe MSHUA, muogope Mungu. MSHUA, mimi si mpenzi wako mimi.
Cutie, beautiful onyinye. Mwah. Mwah. Nakupenda sana baby. Wewe mkaka. Huyu ndo mwanamke wangu nilikuwa niko naye ndani.
We dada, si ndio kufanya sex group humu ndani mimi na wewe?
Bibi unikome.
Wewe tulikuwa wote ndani saa ngapi? Wakati mimi niko hapa, nimetoka huko kwenye mambo yangu, nimekuja hapa ndo naoneni nyinyi hapa mnafanya fujo fujo zenu. Samahani, naomba nipishe, nipishe.
MSHUA.
Ah, usijimshuishe. Sitaki chochote.
MSHUA.
MSHUA nini bwana, mimi sikutambui, sikujui. Tulikuwa ndani saa ngapi wakati mimi nimetoka kwenye majukumu yangu, nimekuja hapa kufanya nani? Niwatakieni siku njema.
MSHUA.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya.
Hebu niambie ukweli. Pale kwa MSHUA ulienda kufanya nini?
Mume wangu, hivi nikwambie mara ngapi? Pale kwa MSHUA mimi nimemfuata mdogo wangu Feti tu na hamna kitu kingine ambacho nimekifata pale.
Kwa hiyo mke wangu unataka kuniambia mdogo wako Feti amekwambia dada Stella, mimi naenda kwa MSHUA kufanya ngono, nikimaliza nifate. Hivi mke wangu wewe unanichukuliaje mimi wewe? Unaniona mimi labda yani ni kitu ambacho yani chepesi chepesi sana, unaweza ukanitawala, ukanidanganya danganya hivi kama mtoto vile, uniletee pipi na nini na nini.
Mume wangu, hivi mimi najua haya mambo tayari tumeyaongea yameisha, kumbe bado yako pale pale.
Nilishakwambia hitimisho la haya mambo ni wewe kuniambia ni nani aliyekulala. Hicho tu. Mimi najua, ingawaje bado sijathibitisha, lakini nina uhakika kwa 99% wewe uko na MSHUA katika mahusiano. Na huyu MSHUA ninayemzungumzia ndiye yule mwanaume ambaye alikulala wewe ili upate pesa tupate kumlipa huyu mpangaji wetu. Sasa basi, endapo nikikamilisha hii 1% hii moja iliyobakia, hii moja hii, nitakufurahisha wewe na huyo MSHUA wako.
Mama, kiukweli nimefarijika sana kuona make ni miaka mingi toka tumeonana.
Na miaka mingi kweli.
Yeah,
pia nashukuru sana kuja kunitembelea leo.
Asante, make nilikuwa napita pita huko. Sasa nikapita mitaa hii nikakumbuka si ndio mitaa ambayo anaishi mama yangu hapa, nikasema acha ngoja nije nimuone kidogo. Nashukuru sana nimekukuta.
Vipi dadako jambo?
Kiukweli dadangu hajambo. Na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata mjukuu wako kashakuwa binti mkubwa, sijui kama sasa hivi ukimuona utamjua.
Yuko form ngapi?
Sasa hivi yuko form 3.
Ni mkubwa.
Kashakuwa binti mkubwa, na nikikumbuka toka walivyotengana na mzazi mwenzie miaka alikuwa na miaka 5 na sasa hivi imepita miaka karibia 11 na
ina maana hata aje nimkute hapo siwezi kumjua mpaka uniambie yule pale.
Kwani shemeji Ibrahim hajawahi kumleta
hata kumzungumzia mwanangu?
Hajawahi kumzungumzia. Na hata kumleta hapa hajawahi kumleta. Kama unavyoniambia kwamba kaisha kuwa binti mkubwa, ndio maana nashangaa.
Lakini unanikumbusha kitu. Hawa inaonekana wana muda mrefu hata kuwasiliana, watakuwa hawajawasiliana kuhusiana na swala la mtoto, kwa sababu nachokumbuka dada yangu amewahi kunigusia kwamba ana mpango wa kwenda kumkutanisha yule mtoto na babake. Sasa ikawa nishtua kidogo, kwa sababu ni miaka mingi, akaniambia mwanangu anamdai baba yake, nataka nimkutanishe na baba yake. Nikamwambia sawa, ni jambo zuri, kwa sababu mimi kama unavyojua toka walivyotengana yeye na mzazi mwenzie, sijawahi kuingilia chochote. Mimi shemeji yangu Ibrahim tukikutana tunazungumza ya kwetu. Nikienda kwa upande wa dada yangu nazungumza yanayonihusu na dada yangu. Sijawahi kuingilia chochote toka walipotengana, kwa sababu wale ni wazazi na ni watu ambao walioana. Huwezi jua ni nini ambacho kiliingia katikati yao mpaka wakatengana. Kwa hiyo mimi nilichagua upande wa kukaa kando na kuachia wao masuala yao. Kwa hiyo hata shemeji Ibrahim tumebaki kuwa kama familia. Sijawahi kugusia sana hilo jambo. Na hata dada yangu nikienda tunazungumza ya kwetu. Sijawahi kumgusia hilo jambo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya.
Hivi kumbe wewe huwa ni mwanafunzi?
Ulijua mwalimu? Yaani kaka, kule ungejichanganya tu kidogo, miaka 30 jela ingekuhusu. Yaani kama Mungu alikuepusha hivi. Yaani una Mungu mkubwa sana kaka.
Kipi hasa wewe kingekufanya ufurahi kwa sababu ya mimi kwenda jela miaka 30? Eti kwa sababu tu nimeshiriki mahusiano na wewe ama nimekupa ujauzito?
Ungejua jinsi sikupendi. Yaani sitamata kukuona machoni mwangu. Usingesimamisha kuniambia upuuzi wako huo.
Kwa hiyo wewe binti, mimi sio mshamba kiasi hicho. Eh? Yaani mimi nishindwa kuepuka miaka 30 wakati kuna kondom? Mm?
Kaka, acha habari ya kondom, acha habari za nini. Yaani wewe ningekutegesha hata siku zangu za hatari. Nilale na wewe tu ili mradi tu nipate mimba uende jela. Yaani kaka nakuchukia wewe. Hivi we kaka una miaka mingapi? Yaani chukua miaka yako wewe, jumlisha miaka 30 jela, alafu ndio utapata jibu. Utaacha kunifuatilia mwanafunzi.
Sikiliza nikwambie binti. Nakuelewa sana. Na kupitia kauli zako hizi unanifanya niamini kwamba wewe ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wana perform vizuri sana huko shuleni kwenu. Kwa sababu najua ni nini ambacho anatakiwa kufanywa mtu ambaye inatokea anakuwa kwenye mahusiano kama hayo ya kuharibia future wanafunzi. Lakini kwa nini iwe kwangu mimi? Huoni kama ingekuwa poa sana kama hilo ambalo ulitamani lije lifanyike upande wangu ukalifanya kwa MSHUA sasa hivi?
Kaka, nisikilize. Mimi MSHUA kwamba ni mpenzi wangu na ninampenda. Kwa nini nisingizie kesi ambayo imuhusu? Kwa hiyo uchunga mipaka yako. Sijui umenielewa, sije nikakujibu ukasema mabinti wa siku hizi hawana adabu. Hebu jiheshimu kidogo. Mbona huna haya wewe?
And by the way, sina maana mbaya sana kupitia hiki nilichokizungumza, lakini wewe utaamua kukiangalia. Kama kina uzuri kibebe, kama hakina uzuri achana nacho. Lakini ukishabadilisha nguo zako hizi za shule, hakikisha unanitafuta tuonane, na zawadi yako nzuri sana.
Huyo mpangaji mpya ana vituko.
Kaka, habari yako?
Salama. Vipi?
Safi. Samani, kuna mtu namuulizia, anaitwa MSHUA. Unamfahamu?
Wewe una shida gani na huyo MSHUA?
Nahitaji nimjue na nimfahamu. Kama unamfahamu, tafadhali naomba unielekeze. Samani kaka, mbona unaondoka na hujanielekeza kama unamfahamu huyo MSHUA?
Okay. Anyway, mimi ndo MSHUA mwenyewe.
Oh. Kumbe
Wewe ndio MSHUA. Sasa kakaangu, yani nikikuangalia haufanani kabisa na hivyo vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo wewe ndio unachezea mabinti za watu na kuwadhalilisha kama hivyo. Maana sifa zako ninazo na nimezisikia vizuri tu kwamba unaharibu sana wasichana, unafanya mambo hata yasiyoeleweka. Kusudio lako ni nini haswa? Au unavyofanya hivyo unamkomoa nani? Au unafanya hivyo kwa sababu ya hivyo vipesa nilivyosikia unavyo? Hata kama una pesa ndio uzitumie kwa staili hiyo. Nasikia unafanyaga hadi sex group. Huoni kama ni hatari? Nisikize kaka MSHUA, mimi sikupendi na nakuchukia. Au wewe una maradhi eh? Isije kuwa una maradhi ndio maana unawatembezea mabinti za watu, unataka kuwaharibia maisha yao. Kwanza kama utafakari, hao hao mabinti unaowachezea wamezaliwa, wana wazazi na wanategemewa, na pia wana ndoto zao. Unachokifanya sikipendi na nakichukia. Yaani kiufupi nakuchukia wewe kaka.
Ah, samahani. Samahani sana dada. Mimi sio MSHUA unayemtafuta.
Nini? Wewe uliniambia hapa wewe ni MSHUA?
Ni kweli. Niliamua kusema kwamba mimi ni MSHUA ili niweze kujua dhamira yako ya wewe kumtafuta MSHUA. Lakini nashukuru Mungu kwamba nimegundua wewe ni mmoja kati ya watu ambao hamfurahishwi na tabia za MSHUA. Lakini kitu kingine tu labda nikwambie binti, hizo taarifa zote ambazo wewe umezipata zinazomhusu MSHUA ni kweli kabisa kwa 100% ziko sawa. Lakini kingine tu nikwambie kwamba hayo yote ambayo unasema dada yako amekwambia kuhusu MSHUA ni kweli kabisa, MSHUA ana tabia hizo, na inawezekana kuna tabia nyingine nyingi sana ambazo dada yako hajakwambia kuhusu MSHUA. Kwa hiyo basi, kupitia hiki ulichokizungumza, nikupe hongera. Unaonekana una dhamira nzuri sana ya kuwasaidia wasichana wenzio ambao wamejikuta wanaingia kwenye mtego wa MSHUA na mwisho wa siku wanapoteza future zao. Wanafunzi, wake za watu. Haya ni makundi ambayo MSHUA amekuwa akiyavuruga vile anavyotaka. Tena wala hahofi, hana hofu ya Mungu. And by the way, ninaitwa Shaka Dalali. Kama utaweza kunihitaji kwa ajili ya msaada mwingine wa kukutafutia chumba, nyumba ama kuuza na kununua vitu vya ndani, unaweza kunitafuta. Nafahamika sana. Pita nyumba yoyote ukauliza namtafuta Dalali Shaka, utanipata kwa urahisi. Kwa hiyo basi, naomba unifahamu kwa hivyo, mimi sio MSHUA.
Sawa, nimekuelewa. Je, unaweza kunionyesha huyo MSHUA?
Oh, sio mbaya, kwa sababu una lengo la kuendelea kumtafuta, mimi nitakuelekeza. MSHUA ni mtu fulani hivi wa makamu, sio mzee wala sio kijana sana, ni mtu mzima, ana umri fulani hivi wakati. Lakini kitu kingine pia ana kijimwilimwili kidogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo MSHUA anavyoonekana. Kama ikatokea ukakutana naye, please usimruhusu akaingia kwenye boksi lako, atakuletea madhara.
Sawa kakaangu, nashukuru kwa hiyo. Asante.
Asante pia.
Kwa hiyo.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia Baba mwenye nyumba naye, baba mwenye nyumba naye, kumbe anamdangia